Kaunti ya Baringo ambapo usafiri katika barabara kuu ya Marigat kuelekea Chemolingot katika kaunti hiyo ya Baringo imekatizwa baada ya Ziwa Baringo kuvunja kingo zake. Familia nyingi zimeathirika baada ya maji kusomba mali yao yenye thamani kubwa. Nayoma Sampao ametupia jicho taarifa hiyo na hii hapa taarifa zaidi.
Kwa muda sasa mafuriko yamekuwa yakishuhudiwa kule Baringo. Hii leo wasafiri wanaotumia barabara kuu ya Marigat-Chemolingot ambayo inaunganisha Tiaty, Samburu na Laikipia walikatiza shughuli zao baada ya barabara hiyo kufurika kutokana na Ziwa Baringo kuvunja kingo zake. Eneo la biashara la Loruk limesombwa na maji huku wakazi wakikadiria hasara baada ya mali ya thamani kubwa kusombwa na maji. Shule kadhaa ikiwemo ile ya msingi ya Loruk pia zimesombwa.
Imeharibu kila kitu, vyakula, kila kitu yenye ilikuwa imeletwa jana juu ilikuwa ni soko, walinunua vitu ikawekwa kwa manyumba, imefagiliwa yote. Hakuna mahali pa kufanya tena biashara. Wengine ilikuwa ni mahoteli, makioski na wengine walikuwa na vibanda hapo nje, lakini saa hii hawatafanya hiyo biashara tena sababu maji ndio inapita kila mahali.
Mara nyingi watu wezi huvamia sehemu hii na security team huwa wanapita barabara hii kuokoa wananchi, lakini ikifungika hivi so kutakuwa na shida sana.
Viongozi wa kaunti ya Baringo wameitaka mamlaka ya kushughulikia barabara kuu nchini Kenya kukarabati barabara hiyo muhimu kwa haraka.
So in the next 3 days, there'll be no road here at all, at all, at all. I am appealing to responsible agencies. In this situation here, it requires, we may have to do a bridge. The danger for these children now are crocodiles. There are crocodiles in this lake. There are hippos.
Familia zilizoathirika zimewataka wahisani kujitokeza ili kuwasaidia kupata chakula na hema za kujikinga. Aidha, wanahofia hali hii huenda ikahatarisha maisha yao na kuwaweka katika hatari ya kuambukizwa maradhi kama vile kipindupindu.
Hofu yetu sasa ni mahali penye tutaishi na watoto wetu.
Haya yanajiri siku moja baada ya mtu mmoja kusombwa na maji na wengine 6 kuokolewa. Nayoma Sampao, NTV.